Refresh.
Selemani Masenga on Refresh. And baada ya walimwengu kumdiss Selemani Masenga kuwa hakustahili kushinda tuzo kipengele cha Video King of the Year, ilibidi tuzo hiyo iende kwa Calisah according to walimwengu. Lakini leo tupo naye kwenye Refresh akiwajibu hao walimwengu kuhusiana na hilo wanalolizungumza.
Ujue tuzo kama tuzo imekuwa kwamba ni video, yani ni nyimbo ambazo zilizofanya vizuri 2021. Kwa hiyo nyimbo zote wale making ambao wamefanya vizuri kwenye 2021 ndo zinashindanishwa sasa. Kwa mimi ndo nikaibuka kwa kidedea. Kwa hiyo lengo likopo sio tu Calisah au sio tu fulani, sio fulani. Lengo kwa anatafutwa mtu bora ambaye kafanya vizuri ndani ya mwaka fulani. Kwa na mimi kwa kupitia video ya Rapture ile Lisa ndo nikaibuka kuwa mwigizaji bora. Yaani mimi ndo king. Yeah.
So unawaambia nini sasa ma video king wengine ambao kimsingi mwaka huo hawajapata nafasi ya kutoka kidedea?
Ni kufanya tu kazi kwa bidii ndo kitu pekee. Unajua hapo awali ilikuwa inachukuliwa kama tasnia ya video king kama ni uhuni fulani hivi, yani ubishoni mwingi, ona kuuza sura. Kwa lakini mimi ninachosema, tupige kazi, tuonyeshe kazi, kazi ndo zinaongea. Kwa hiyo tupige kazi na imani kwamba tukipiga kazi kilicho bora kitaonekana bora. Yeah, vitu kama hivyo. Na pia nawashukuru, yani naishukuru serikali kwa kutambua kuweka kwenye tuzo kipengele cha Video King, kwa sababu imekipa heshima na imekiheshimisha mpaka kwa kwenye tuzo, sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi kama king sasa hivi, maana hii ndo tuzo ya kwanza Tanzania katika upande wa Video King, yani haikuwahi kutokea. Kwa mimi ndo nimeshikilia hiyo. Kwa tukaze, tufanye kazi, tuache ubisho, kuuza sura.
Lakini pia amezungumzia issue za baadhi ya video queen au video kings nchini hapa Tanzania kuwa na tabia ya kulalamika kutokulipwa pesa zao baada ya video husika kutoka. Kumekuwa na kasumba hizo, yani tukikutana nazo video vixens wanakuwa hawalipwi kile ambacho wanastahili or pengine hawalipwi kabisa.
Endapo kama mtu anadhulumiwa, itakuwa kwamba hakufata, hayuko professional, kiprofessional, kwa sababu ndo hiyo naosema kwamba labda utakuwa umeenda tu kuuza sura, sio kufanya kazi. Uje paka kama umeenda kufanya kazi unadhulumiwa vipi? Kwa sababu hapo mwanzo si lazima kuwe na makubaliano. Huwezi kudhulumiwa kama ukifuata protocol ile ya kikazi, huwezi kudhulumiwa. Kwa hiyo tupige kazi, twende kimikataba. Kwa hiyo nadhani tatizo hilo litakupo kwa waliowatokea, sidhani kama litakuwepo tena wakienda kimisingi ya kikazi.
African Boy Sinza Afrika sana. Wanangu, mitupio mipya imedondoka hapo, kuna track, kuna jeans, kuna t-shirt na vitu vingine kama hivyo. Wanangu, nataka nimpitishe African Boy na yeye pia akatupie nini.
Refresh.